Ni usiku mwingi sana washikaji wametoka zao baa kulewa. Kuna Vanessa, Lara na Tunda ambaye ni mchizi hapa. Sasa wamemrudisha Vanessa kwake baada ya pombe nyingi sana. Hata kutembea alikuwa hajiwezi kabisa. Sasa Vanessa badala ya kuingia kwenye nyumba yake akajikuta ameingia kwenye nyumba ya jirani yake. Nini ambacho kitaenda kutokea huko? Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Wrong Door. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Vanessa alipoingia ndani hakugundua kitu chochote kile, akapitiliza hadi bafuni. Muda wote anajua yupo kwake hapa. Anapiga makelele kishenzi huko. Huyu mchizi hapa anaitwa Ukeme. Akiwa amelala na mwanamke wake Trisha, wakasikia mtu anapiga kunga nyingi sana huko bafuni. Si unajuaga vibe la kujikuta MBOSSO ukiwa bafuni bana. Vanessa anajikuta ipo jukwaani sasa. Ukeme na Patricia wakaja kuangalia nani ambaye anapiga kelele bafuni kwao. Vanessa ndo akashtuka sasa. Akajua amekosea mlango sio kwake hapa. Akatoka mkuku mkuku na taulo la mchizi. Ukeme akamjua ni Vanessa mpangaji mwenzake. Trisha hakuelewa kabisa hili. Umemjuaje jina huyu? Trisha akahisi ni mwanamke wake ndio maana amemjua hadi jina lake. Hapo unajiteteaje sasa? Mwanamke amefumwa anaoga bafuni kwako na ametoka na taulo lako aisee. Trisha hakutaka kabisa kuelewa maelezo yoyote ya mchizi. Akachukua vitu vyake akawa amesepa. Ukeme akajaribu sana kujitetea kuwa Vanessa hajawahi kuingia ndani kwake kabla, lakini Trisha anaamini sasa. Penzi likafia hapo mtu wangu. Huku Vanessa amelala na koroma tu, hajui kavunja penzi la watu huko. Ukeme akataka kwenda kumgongea hapa zungumze naye na nini, lakini akawa ameahirisha. Kumekucha, mchizi akapokea message ya Trisha, anasema penzi limeisha kabisa. Baada ya muda mshikaji wake Okea akawa amefika hapa nyumbani kwake. Chanzo cha penzi kuvunjika kilimchekesha kinoma mchizi. Haamini kabisa kama kuna mtu anaweza kukosea nyumba na akaja kuoga kwenye bafu la mpangaji mwenzake. Okea anaona ni maigizo tu haya. Okea akasema hakuna mwanamke angeweza kuamini kuwa hauna mahusiano na yule binti baada ya kumuona anatoka bafuni kwako, tena amejifunga taulo lako aisee. Ukeme akasema alipaswa niamini. Hakuamini kwa lipi sasa? Mwache apunguze hasira zake kwanza. Halafu yule mjinga alikuwa amelewa, ameenda kulala kwake na koroma tu, hajui hata kinachoendelea. Unamaanisha jirani yako? Ndiyo, nilienda kuongea naye lakini alikuwa na koroma tu. Ulitaka kwenda kuongea naye nini sasa? Haujui kama ni kujiaibisha huko? Ukeme akasema anapaswa aende akaombe msamaha maana ameharibu mahusiano yake. Huku Okea alikuwa anacheka tu yani. Lara amekuja kumtembelea Vanessa leo, anashangaa ujinga uliofanya jana Vanessa. Ulikuwa unafikiria nini kutoka utupu kwa jirani yako tena akiwa na mpenzi wake? Vanessa akasema alihisi yuko kwenye bafu lake. Lazima yule mwanamke ahisi nyie ni wapenzi tu. Jamani, jamaa alipata mshtuko mkubwa yani. Vanessa akasema alijiachia kabisa. Alikuwa anaimba kama Celine Dion hivi. Ni vicheko tu pale mtu wangu. Kwa hiyo utafanya nini sasa? Sijui, kila kitu kitakuwa sawa tu. Una maana gani? Unataka nikaombe msamaha nilikosea nyumba? Vanessa hakutaka kabisa kwenda kuomba msamaha aisee. Akaona ni kama kujidhalilisha hivi. Basi bana, Ukeme akaja kujieleza kwa Trisha kuwa hakuna kitu ambacho kinaendelea baina yake na Vanessa. Lakini Trisha hakutaka kabisa kuamini hilo, maana alimuona mwanamke anatoka na taulo ndani kwake. Mchizi akasema ajua aliingiaje mle ndani. Lakini Trisha akasema inawezekana ndo huwa anafanya hivyo asipokuwepo yeye. Trisha hakutaka kabisa mahusiano tena na mchizi, penzi likawa limefia pale mtu wangu. Mwana hana namna tena atamueleza Trisha mwelewe, maana amejaribu kila njia imeshindikana. Mchizi akaja moja kwa moja kuonana na Vanessa. Samahani, zilikuwa akili za pombe tu. Mchizi akasema msamaha hautoshi. Unataka nifanye nini sasa? Nimeachana na mpenzi wangu. Unadhani ungekuwa wewe ungeamini kirahisi? Vanessa akasema asingeamini hata yeye pia. Mchizi akamtaka aende nyumbani kwa Trisha akamweleze ukweli wote namna ulivyo. Vanessa alikuwa anakubali sasa, akamfukuza Ukeme nyumbani kwake. Lakini Ukeme akamwambia kama ukiwa tayari utakuja nikupe address yake ili uende ukazungumze naye. Washikaji zake Vanessa akaja kumwambia Vanessa hapa aende akazungumze na Trisha kama ambavyo mchizi amemwagiza na amuombe msamaha maana amekosea sana. Basi bana, Vanessa akaja kumwambia ukweli wote Trisha juu ya kile ambacho kinaendelea baina yake na Ukeme. Trisha akasema naonekana mjinga eh? Haiko hivyo, sisi ni majirani tu, majirani wa faida sio? Trisha akasema isaidii kitu, nimeachana naye, unaweza kumchukua sasa. Subiri, umeachana naye vipi? Ulikuwa unatafuta sababu ya kumwacha eh? Kama ungekuwa unampenda mwanaume wako ungempa muda wa kumsikiliza. Nipo hapa na kuomba msamaha kwa sababu alitaka kuamini hakuna kitu kinachoendelea baina yetu, lakini unaonekana kama mtu ambaye ulikuwa unatafuta sababu tu ya kuachana naye. Unataka kunitumia kama sababu eh? Unajiona nani wewe? Unaongea nini? Wewe ni mwoga. Kama unajiamini ungemwambia mwanaume wako muachane, sio kunitumia mimi kama sababu. Trisha hii ikampiga usoni aisee. Vanessa akasema mwambie ex wako nilikuja kukuomba msamaha hapa, hata kama mkiachana mimi hayanihusu hayo. Vanessa akawa amesepa, ana kiburi huyo. Trisha kaisi pengine mchizi amemtuma Vanessa aje amtukane hapa nyumbani kwake. Vanessa akarudisha ripoti ya kilichotokea, akawaambia haamini hata kidogo, yani anachojua ni majirani wa faida tu. Utani wa mashosti ukaendelea pale mtu wangu. Wakaanza kumjadili tena Ukeme na nini. Vanessa anamsifia kinoma yani, akatamani afanye kweli ujirani mwema kama ambavyo Trisha alikuwa anasema na nini. Vitu kaa hizo mtu wangu. Vanessa tangu aachane na mpenzi wake ni miezi 6 na siku 15 sasa zimepita. Kwa hiyo washikaji zake wakamfanyia mpango ampate mwanaume ambaye walau atamliwadhisha kwa sasa. Ikabidi amtafutie mwanaume kutoka kwenye application za kutafutia wachumba huko na nini. Wote wakampitisha mwana mmoja Hivi ambaye waliona picha yake wakavutiwa naye. Ukeme akaja kumlaumu sana Vanessa, alienda kumtukana mpenzi wake badala ya kwenda kumuomba msamaha. Vanessa akasema kama ningemtukana asingeweza hata kukupa hizi taarifa. Vanessa kutaka kabisa uhusishwe na kinachoendelea kati ya Ukeme na mpenzi wake. Akawa ameingia ndani kumletea taulo lake na kanda mbili mchizi na nini, akamfukuza kabisa hapa kwake. Ukeme akamwambia mshikaji wake kuwa hata tamani amuone Vanessa na furaha na penzi lake tena. Popote pale atakapokuwa lazima na yeye amharibie tu. Okay, akasema anapaswa aachane na Vanessa, atengeneze mahusiano yake na Trisha kwanza. Basi Ukeme anaelewa sasa, anawaza kisasi tu hapa. Basi bana, Ukeme leo kaona picha za Trisha akiwa na mchizi mwingine hapa. Trisha ameamua kumove on bila mchizi. Hii ilimchapa kinoma moyoni Ukeme. Baada Ukeme akaendelea kusisitiza Vanessa lazima atalipia hili. Ukeme ni mtaalamu sana wa masuala ya kuhaki mifumo. Kwa hiyo anataka kuhaki taarifa zote za Vanessa. Kinachotakiwa hapa, Vanessa abonyeze tu linki ambayo atamtumia mchizi hapa. La sivyo aende nyumbani kwa Vanessa akachukue taarifa zake kwa kompyuta yake. Basi bana, leo Vanessa ana appointment ya kuja kukutana na yule mwanaume ambaye walikutana naye mtandaoni. Huyu mchizi hapa anaitwa Daniel. Mahali ambapo wanakuja kukutana ndipo ambapo Ukeme na mshikaji wake wako hapa. Walikuwa wanashuhudia kila kitu ambacho kinaendelea pale. Huku Vanessa na Daniel walikuwa wanaendelea kujuana zaidi. Ukeme anatamani kwenda kumharibia pale pale, maana furaha ya Vanessa inamkera kinoma yani. Lakini mshikaji wake Okei akawa anamtuliza tu. Asubuhi ya leo wakati Vanessa anataka kwenda mazoezini, akaja Okei anataka kuongelea kuhusu sintofahamu ambayo inaendelea baina yake na Ukeme. Lakini Vanessa akakataa kabisa kuzungumzia hilo, kisha akawa amesepa mazoezini. Baada ya muda Ukeme akaja nyumbani kwa Vanessa hapa, anataka kuiba taarifa muhimu za Vanessa kwa sababu ni mtaalamu wa mitandao na kompyuta, hata password za kompyuta kafoji pia. Mapenzi ya Vanessa na Daniel yakaanza rasmi sasa. Watu wanachati tu muda wote, unaambiwa penzi furaha tu hapa. Leo Vanessa na rafiki yake Rara wameamua kuja kujivinjari kidogo hapa, lakini bahati mbaya akakutana na Ukeme. Rara akajitambulisha pale kwa mwana na nini, lakini Vanessa alipokuja tu mwana alimind kinoma yani, akatamani aende kumfinya finya hapa na nini, lakini akawa anapiga moyo konde tu. Vanessa baada ya kuliona hili akamshauri Rara kama vipi wahame baa, wamwache mchizi hapa, ni kicheko tu muda wote unaambiwa. Mishale fulani hivi ya usiku, mpenzi wake Vanessa kaja kumtembelea hapa ise. Maua yalikuwa ni mengi mno kama nyuki. Mchizi anajikuta romantic kuliko wanaume wote duniani. Ukeme kaandaa makombora yake kwa Vanessa, ameandaa video za mchizi akiwa na mwanamke mwingine na anataka kumtumia Vanessa, lengo lake waachane tu na mchizi. Hataki kabisa kumuona Vanessa yuko kwenye furaha na penzi lake. Huku mjini kitandani kilichafuka kishenzi yani. Mara Vanessa akapokea video hapa kutoka kwenye namba ngeni. Hizi video ambazo amezipokea hapa zimerekodiwa miaka 6 nyuma na zilikuwa zinamuonyesha mpenzi wake mpya akiwa na mwanamke mwingine. Daniel hakufurahia kabisa ile tukio, lakini Vanessa alipoziona wala hakumind kwa sababu haya ni ya zamani sana, akawa na enjoy tu kuziangalia hapo na mbiwa. Vanessa akasema hawezi kuteswa na vitu vya mchizi vilivyopita. Mwana akashukuru kinoma yani kuona mchumba wake hajanuna. Furaha na kicheko kikaendelea hadi nje mtu wangu. Ukeme akawakuta watu wanacheka tu hapa. Hili lilimuumiza kishenzi yani. Imagine mtu umemtumia ushahidi ili wagombane, lakini wao ndo kuanza wanazidisha kupendana. Inauma hiyo. Mida fulani hivi Ukeme akamfuata Vanessa akasema kuna wakati unapaswa ujue una majirani wewe, sio mnapiga kelele tu muda wote na mwanaume wako. Vanessa akacheka kishenzi hapa. Kwa nini usitumie mito kuziba masikio yako? Kwani una shida gani wewe? Au kwa sababu hakuna mwanamke anayekutaka hapa eh? Kila mmoja yuko busy na vitu vyake. Akamfukuza mchizi pala aondoke. Basi Vanessa anapenda kucheka tu hapa, akamcheka kishenzi mchizi. Ukeme ikabidi arudi kambini kwake kuandaa mbinu mpya ya kazi. Akapata wazo jingine la kufanya hapa. Huku Vanessa amekuja kutembelewa na Daniel. Vanessa hayupo na mchizi kwa sababu anampenda, anataka kuondoa mawazo tu, lakini anamuonyesha mwana anampenda kwa dhati yani. Sasa wakati mpenzi wake Vanessa anatoka, akaomba afuatilie anayemtumia Vanessa mambo yake. Muda huo Ukeme alikuwa anasikia kila kitu ambacho mchizi anakiongea. Huyu mchizi naye kumbe ampendi Vanessa, anataka kumtumia kwa maslahi yake fulani hivi. Kumbuka mzee wa taarifa amezinasa isee. Alafu huyu mchizi ana wanawake kila kona na alikuwa anazungumza wazi na mzee wa taarifa anazisikia. Ukeme akarudi eneo la mipango, akaanza kumfuatilia upya Daniel, akatafuta sababu za kuachana na mpenzi wake wa mwanzo na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Vanessa akawa analalamika huyu mtu ambaye anamtumia kila mara message ni nani hasa. Rafiki yake akasema anapaswa awe makini sana na hili, inawezekana kuna mtu ambaye anamzunguka hapa. Akatumiwa tena message na namba ile ile ambayo inamtumia kila siku message. Walipojaribu kuipigia ikawa inakata tu. Walipiga sana pale, lakini hakuweza kumpata ni nani ambaye anatuma hizi message. Mara hii akapokea message inasema maelezo yote aliyokupa huyo mwanaume ni muongo, wala hajaumizwa kama alivyosema. Baada ya hii message, Vanessa akasema anapaswa amchunguze Daniel sasa ili amjue kiundani zaidi. Mida fulani hivi wakati Rara anatoka, akahisi anayemtumia hizi message ni Ukeme, sio ex wake Daniel. Vanessa basi alikuwa anaamini hili, akasema hana namba yangu yule, hawezi akanitumia mimi. Unalijua kundi la WhatsApp la wapangaji wa hapa, inawezekana akapata namba zako huko. Kidogo hili likaanza kumwingia akilini Vanessa. Basi bana, Daniel amekuja kumtembelea tena mpenzi wake Vanessa hapa, huku mzee wa message anaandika tu, anasema anamwandikia message za kumuokoa Vanessa. Vanessa akazipokea zile message za mchizi na nini, ikamchapa kinoma hii message. Hii message ilikuwa inaeleza mchizi na mke anaitwa Jemima na ana watoto pia, lakini ilikuwa imeorodhesha wanawake alionao mchizi kwenye kila mji wa Nigeria. Alimdanganya Vanessa hadi jina lake sio Daniel. Daniel akanyanyuka, hakusema kitu, hakutaka kabisa Kuongea zaidi ya kusepa. Vanessa kabaki amepigwa ganzi hapa, akawa anacheka kicheko fulani hivi cha maumivu ndani yake, inaumiza kishenzi hii. Baada ya muda akaja kumgongea kwa nguvu Ukeme, akajua ni yeye ndo amemtumia hizi message. Alipo reply akiwa hapa, ikaitika simu ya Ukeme, akathibitisha ni yeye bana ambaye kila mara huwa anamtumia hizi message. Ukeme akasema, uliniharibia penzi langu, nikataka kuharibu na lako pia, lakini nishukuru mimi. Nikushukuru kwa lipi? Mchizi naye akamfukuza nyumbani kwake hapa, anashangilia tu amefanikiwa mpango wake wa kwanza. Vanessa naye akaapa kulipa kisasi kwa mchizi. Mshukuru amekuokoa, alipanga kuniharibia mahusiano yangu, amefanikiwa sasa. Sasa na mimi nitamuonyesha. Lara alimsihi sana Vanessa asilipe kisasi kwa mwana, lakini alikuwa anaelewa sasa. Ukeme leo amekuja kuonana na mwanamke mmoja hivi. Mwanamke alikuwa anaongea vibaya mno hadi mwana akawa anaogopa, akaomba aende bafuni kidogo mara moja. Nesa anakusalimia. Kumbe Vanessa aliwasiliana na huyu bibie bana, akawa amempiga pini aisee. Mwana naye akaamua kulipa kisasi tena. Kwa sasa Vanessa ana trend kwenye mitandao ya kijamii, kisasi kinaendelea kulipwa tu mtu wangu. Vanessa hili lilimchafua kinoma aisee, akataka kuongea na mwanasheria wake hapa na nini, lakini ikabidi amfuate nyumbani kwake mchizi. Unajikuta nani wewe? Kwa nini umefanya hivyo? Mchizi hakuongea chochote hapa, akapiga goti chini akaomba msamaha tu. Vanessa kalegea kabisa. Kama unavyojua, mtu ukimwomba msamaha sehemu ambapo anajua kabisa umemkosea, lazima atalegea tu na atakusamehe kabisa. Hata kama alikuwa na mpango wa kufanya kitu kibaya, anaweza kaahirisha kabisa. Hata Vanessa nguvu za kufoka zikamuishi, kabidi aondoke tu. Leo Ukeme amekuja kuongea na Vanessa hapa, mchizi akamwambia Vanessa anampenda. Vanessa alicheka kishenzi yani, hakuamini kabisa kama mwana ndo amesema haya. Vanessa kila akiambiwa anapendwa na mchizi basi ni kicheko tu kwake. Ikabidi amfukuze mwana hapa aende nyumbani kwake, maana alikuwa anamchekesha tu kila mara. Mchizi hakukata tamaa kuelezea hisia zake kwa Vanessa. Leo kidogo Vanessa akawa serious sasa, akamwambia mchizi atalifikiria hili. Basi safari ikaanza mdogo mdogo, mtu wangu, kila mmoja akawa anafurahia kuchati na kuongea na mwenzake. Ukaribu umezaliwa sasa baina ya hawa maadui wawili. Leo Trisha amerudi kwa mwana, anasema amemiss sana. Mchizi akashindwa kuelewa au kaachika huko alikokuwa. Wakati wanaongea hapa nje, Vanessa akatoka chumbani anamuita Ukeme. Trisha hakutaka kabisa ukaribishwa tena, akaingia yeye mwenyewe ndani. Akasema alijua kinachoendelea kati yao. Vanessa akasema, ulimwacha nikapata upenyo wa kumchukua, nampenda. Mchizi akashtuka kinoma yani, unanipenda na unamwambiaje yeye kwanza baada ya kuniambia mimi? Limetoka tu lakini nakupenda. Trisha hakuamini kabisa hili. Mme wetu umemwambia unafanya kazi gani? Mchizi akamtaka Trisha nyamaze hapa. Hujamwambia wewe ni haka? Nimesema nyamaza. Trisha akasema huyu ni haka, ana haki kila kitu chako, anaweza kupata taarifa zako zote muhimu. Nimesema nyamaza. Kwa nini? Anaungana na familia yetu, anapaswa kujua kila kitu. Vanessa akakumbuka kumuuliza mchizi alipataje namba yake. Mchizi akawa kimya. Mjibu. Vanessa akaamua kusepa tu hapa. Trisha akasema yule hakupendi, nakupenda mimi. Mchizi akasema au ulisikia nimepata visa yangu ndio najileta. Trisha akasema tabaki hapa kwa sababu ana ujauzito wa mchizi. Ukeme kahisi hii mimba sio yake, ni ya yule mshikaji wake. Trisha akasema kufanya chochote na yule mshikaji, mimba na wiki 10 lazima ni yake tu. Hii ilimchapa usoni ndugu Ukeme, haamini kabisa yani. Basi bana, Trisha ameamua kuhamia hapa kwa mchizi kabisa. Ukeme anakubali sasa, anaamini hii mimba sio yake kabisa. Wakati wanazozana hapa, Vanessa akawa ametoka, akasema wanawapigia kelele, wao wamelala. Nina mimba, hongereni, lakini achieni kelele. Ile Ukeme anataka kuongea na Vanessa, Trisha akaingia ndani. Leo Ukeme akaja kumwambia ukweli Vanessa kuwa alimwaki ili amfuatilie ex wake, lakini tangu wameanzisha mahusiano hajawahi kumfuatilia tena. Vanessa kutaka kabisa kumsikiliza mchizi. Moyo wa Vanessa umekubali kumsamehe sasa. Ukeme akamwambia ile mimba ya Trisha ilikuwa ni ya uongo tu na hampendi tena Trisha, lakini kwa sasa anayempenda ni Vanessa. Penzi jipya likaanza hapa mtu wangu na nini, lakini Vanessa akamsihi sana asije kumwaki tena. Mchizi akaahidi hata kuja kufanya hivyo. Naamini kila mwanadamu ana historia na namna ambavyo alikutana na mwenza wake kwa mara ya kwanza na stori yao ilivyoisha. Ulikutana vipi na mpenzi wako? Hebu tuandikie hapo kwenye comment chini. Na huo ndio kawa mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Wrong Door. Mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.